Oya, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama ya subscribe. Of course, mimi niko hapa kuhakikisha kuwa unakwenda kujua ni kitu gani ambacho kimekuwa sana trending huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nguli wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania na East Africa, Diamond Platinumz Simba kutokea lebo ya WCB, ndio anaonekana for this time ndo msanii ambaye anafanya vizuri sana. Hata utakumbuka alipochaguliwa na BET kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanania tuzo hiyo. Sasa utakumbuka alitoa nyimbo ambazo zilikuwa zinafatana. Alitoa collaboration ya Mr Flavour Fally Ipupa, ngoma inaitwa Bena Reloaded, akaja akaachia Kamata. Sasa baada ya kuachia Kamata akaja akaachia hiyo. Hii ni kati ya collaboration pamoja na vocalist kutokea kule South Africa, maana hii ngoma ni amapiano na wengi sana walitamani kujua Diamond Platinumz au kumsikia pengine akiwa anaimba au anafanya amapiano. Sasa huko Afrika, top 5, top C5 South Africa, yani the latest hit from across Africa bana. Unaambiwa nyimbo ya Diamond Platinumz, Simba, hiyo ndo nyimbo namba moja kabisa ambayo inaonekana hapo siku 11 bana, imekuwa ikipendwa sana, ikitazamwa sana huko na ikifanya vizuri. Namba mbili inaitwa Understand ya Omah Lay. Namba tatu ni Sina yake Adekunle Gold Pae. Namba nne ikishikwa na Mtumbadi Giant Kilomita, tunamwita Burna Boy. Namba tano inaitwa Jumping Ship, Jumping Ship bwana, ngoma ya Amar Koje Radical. Namba sita ni JJ Diwairi, ngoma ni ya SK. Namba saba ni Milele ya Seun Kuti Thandiwe bana. Namba nane ni Can't Let You Go remix ya Stefflon Don na Tiwa Savage. Namba tisa ni yake Diamond Platinumz Simba. Huyu jamaa anafanya vizuri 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 sana kinoma noma. Nyimbo yake nyingine tena hii hapa ya Kamata imekuwa ikifanya vizuri sana huku imeshika nafasi ya tisa kwenye the latest hits from across Africa bana. Hii bwana ni posti ambayo nimeweza kuipata kwenye page yake Diamond Platinumz, na of course tunajua kabisa wasanii wanafanya vizuri kinomanoma hapa Tanzania, especially Diamond Platinumz anazidi kufanya au kufanya wasanii wengine wazidi kufocus na kuzidi basi kupambana na wenyewe waweze kufika mahali panapo stahiki. Diamond Platinumz anaonyesha kabisa ana inspire wasanii wenzake kwa jinsi ambavyo anavyojituma na anavyofanya mziki wake kibiashara na mziki wake ukienda far away ukisikika hata huko mbele. Sasa kwenye hii chati bwana, Diamond Platinumz kwa yake hiyo ambayo ni amapiano bwana, imeshika nafasi ya kwanza, huwezi amini bwana, Diamond Platinumz hata huko kwenye mtandao wa Spotify, unajua wasanii wanapenda sana kuposti kazi zao kwenye digital platform mbalimbali sana. Wanapenda kuposti especially YouTube, Boomplay, hata huko Spotify. Wasanii wanapenda sana kuposti kazi zao ili kwa namna moja au nyingine wajitengenezee streams nyingi sana. Sasa Diamond Platinumz nguli wa mziki wa Bongo Flava kutokea hapa Tanzania, East Africa, Simba, huyu jamaa bana, yeye kwa mujibu wa takwimu ambavyo zinaonekana hapa, Diamond Platinumz yeye bwana kwenye mtandao Wa Spotify, yeye ndo kinara, yeye bwana ndo amuongoza. Huwezi amini, Diamond Platinumz amejikusanyia streams milioni 135, yani hili ni gap kubwa sana ambalo amewacha wasanii wenzake. Diamond Platinumz nafasi ya kwanza huko Spotify bana, hii ni gap kubwa sana, no as usual. Diamond Platinumz tunajua kabisa hii nafasi ndo yake, lakini nafasi ya pili ikishikwa na Rayvanny akiwa na streams milioni 56. Namba tatu ikishikwa na HarmoNize akiwa na streams milioni 30. Namba nne ikishikwa na Mbosso Khan akiwa na streams milioni 10. Nafasi ya tano ALIKIBA akiwa na streams milioni 10. Namba sita ikikamatwa na Vanessa Mdee, huyu ni msanii ambaye of course sasa hivi yuko Marekani na ni mke wa mtu, mke wa jamango pale anaitwa Rotimi. Yeye amejikusanyia wafuasi au streams milioni 9.3. Nafasi ya saba akikamatwa na Navy Kenzo, yeye akijikusanyia streams milioni 8. Na nafasi ya nane akishikiliwa na Lavalava akiwa na streams milioni 6.7. Nafasi ya tisa akishikwa na Zuchu akijikusanyia wafuasi au streams milioni 4 bana. Utakumbuka kule kwenye Boomplay alikamata nafasi ya nne, lakini huku mambo ni magumu sana. Utaona jinsi gani ambavyo huku Spotify, huku bana, sio mchezo. Nafasi ya 10 ikikamatwa na Juma Jux, yeye akijikusanyia wafuasi milioni 4 wa pale Spotify, mtandao mkubwa sana ambao wasanii wanapenda kufanya kuposti kazi zao huko. Sasa Diamond Platinumz, shout out sana kwake kwa kuwa kinara wa Spotify na pia ngoma yake hiyo ikishika vizuri na ikifanya vizuri sana ikiwa kwenye ile chati pale mwanzo kabisa. Hii ni amapiano ambayo inaitwa hiyo bwana, inapatikana pale YouTube kwenye akaunti yake Diamond Platinumz. Diamond Platinumz bwana, this is another level bwana. Diamond Platinumz huwezi kumlinganisha na msanii yeyote hapa Tanzania, especially kwa wasanii wadogo wadogo kama wakina HarmoNize, wakina ALIKIBA. Sijasema mimi bwana. Kama umenimind utajua mwenyewe, nikisema nimesema bwana. Mimi naitwa Lily Brown Official. Usisahau kusubscribe account yangu na kwa mtazamo wako tu bwana, wewe tuma ujumbe wako kama wewe naye pia uko kwenye kundi la WCB bwana, uko kule kule kwangu, kule kwa Diamond Platinumz. Diamond Platinumz tulikuwa tunamzungumzia hapa, lolote kwake au kwa yote ambaye umemsikia hapa unataka kumzungumzia, tuma ujumbe wako mfupi na kisha subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha, sio umetisha tu, utakuwa umetisha kinoma noma. Stay safe.